Nilikuwa nawaambia wengine, yule baba alishuka kwenye daladala kisa kondakta anachukua nauli kwa chache chache. Akasema ndio nini? Akasema nauli. Akasema kwa hiyo umeona kuniambia naomba nauli, umeona sauti yako ya thamani sana tangu nipigie cheche nini? Ina maana kwenu huna wazee? Kondakta akarudia tena akasema, ah, mzee, mbona hii kawaida? Akasema, ah, unarudia tena? Akamwambia dereva, simamisha gari, simamisha gari, siwezi kusafiri na watu wenye kiburi namna hii. Tulifikia Natania, akashuka anarusha mikono namna hii, cheche. Amen. Wengine kichaa chao, kopa hela, chelewesha kumlipa, ndipo utakapojua uliazima kwa kichaa mbele ya watu. Hela zangu, oh, samani vyuma, hey, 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 sitaki kusikia hela. Tumeanza kupanda taratibu, nasema hela. Wewe shusha sauti sasa, kila mtu hey, hata wasikie. Watu wengine mna sura kama wazee wa kanisa, kumbe tapeli, sijui na nini. Umeamsha kichaa chake, mulipe hela, kichaa kifanyeje? Muulize jirani yako, wewe mwenzako kinapanda wapi? Ili tuwe makini na wewe. Kwa hiyo kila mtu na kichaa chake. Sasa Mungu akikupa moyo wa unyenyekevu, una uwezo wa kucontrol vichaa vya watu. Una uwezo wa kuwafanya wanaopaniki wasipaniki. Unajua kwa nini? Una uwezo wa kuambia nini? Wewe una cool down. Wewe unashuka. Wewe unafika mahali unakubali wakati mwingine ujinga ili upate huyu ashuke. Yeye atasema amekubali, ametubu, amekiri, amefanya nini? Kumbe mwenzako ulikuwa una cool temper. Amen. Kwenye masomo ya udereva kuna kipengele wanasema endesha magari mangapi? Matatu. Siku hizi tumeongezewa bajaji ya nne, pikipiki ya tano, guta ya sita, waendesha baskeli wa saba, kuvuka kwa miguu wa nane, ng'ombe, mbuzi, vyote hivi inabidi uendeshe wewe ukitumia usukani wako. Yaani unatumia usukani wako kuendesha gari la mwingine. Unatumia breki zako kuendesha gari ya mwingine. Unatumia kila kitu chako kuendesha gari ya mwingine. Yaani mahali alipotakiwa afunge breki, kwa kuwa kichwa chake ni kibovu, unafunga wewe. Kwa hiyo unakuwa umefunga breki kwenye gari lake kwa kutumia gari lako. Amen. Umeendesha usukani wake kwa kutumia usukani wako kwa kukwepesha gari lako ili ulikwepesha la kwake. Unanielewa? Maana yake hata mwanadamu ni kama mwendesha gari usiyemjua leseni yake. Mwangalie jirani yako, mwambie leseni yako sijui. Kwa hiyo itabidi niendeshe gari lako kupitia kichwa chako. Kwa maana yake una uwezo wa kucontrol kichwa cha mtoto wako, cha mume wako, cha mke wako kupitia kichwa chako. Maana yake mahali alipotakiwa kutubu amechelewa, unatubu kwa niaba yake. Yaani unatubu wewe kupitia kichwa chako toba ambayo ilikuwa ya kwake. Sijui kama unanielewa. Mahali ambapo amepaniki, hai hai, wewe unaushusha ile hai hai kwa kupitia kichwa chako. Unasema nimekosa, nisamehe mke wangu, nisamehe mume wangu, yaishe. Na wewe utaniwi jamani, umezoea. Lakini tayari umemshusha kupitia kichwa chako. Yeye anasema ametubu, ameomba msamaha, amegaragara. Kumbe ulikuwa unamgaragara yeye kupitia wewe. Kaka yangu mmoja alikuwa na hasira sana, lakini alikuwa hataki kupigana na kaka yake. Kwa hiyo wakianza kuzozana, anaenda anakata mgomba. Kule kwetu anakata mgomba wa ndizi mkubwa, anaubeba, anaenda nao kwa kaka yake. Anasema, kaka, toka hapo nje, toka nje kama mwanaume kweli. Kaka yake anatoka, anakuta amebeba mgomba. Sasa kwa hiyo unaenda na hapo, toka. Unauona huu? Anasema nimekubeba wewe. Huyu ni wewe. Sasa uone nitakachokufanya. Maana nimekubeba sasa. Anachukua ule mgomba anauangusha chini, anasema ngoja nikuangushe, nikuangushe kaka.
Anauangusha ule mgomba, anasema nimekufanya kazi. Alafu anachukua tena panga, anasema nakukata kata sasa kaka. Anakata ile mgomba, nakukata kaka, nakukata, nakukanyaga. Nimekukomesha. Anaondoka kwenda nyumbani, hasira zimeisha. Yeye kwa mawazo yake amemkomesha nani? Kwa hiyo anambeba kaka, anamweka kwenye mgomba. Alafu ndo anaukomesha mgomba badala ya kaka yake. Yaani kaka yake hataki kugombana naye, hataki kumdhuru, hataki kwa hiyo anahamisha kaka, anamweka huko. Sijui kama mnanielewa. Yaani wakati mwingine fika jali mwenzako unayekaa naye, watoto unaoishi nao, una uwezo wa kuwa control kwa kupitia kichwa chako. Mahali ambapo mwenzako ilibidi ashuke, shuka wewe. Mahali ambapo mwenzako ilibidi aache hasira, acha wewe. Wewe ndio control kichaa chake kwa kutumia kichwa chako. Shida mnakutana vichaa wawili. Huyu anaamsha cha kwake na wewe cha kwako mnaamka, mnakutana Mirembe. Hasa wa kumkuru dauni mwenzake nani sasa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, kesho tutaendelea na zingine. Pointi ya kwanza ambayo Mungu akusaidie, omba Mungu akupe moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wana vichwa vimepinda. Watu wamejichoka wao wenyewe. Sasa ukiendeshana nao, ukishindana nao, utapata tabu. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Ujue unaishi. Usiende kusema nyumbani sasa. Hii nimetumia hapa. Usiende kufika nyumbani ukasema mchungaji amesema kila mtu ana kichaa chake. Najua ni wewe mume wangu unacho. Akikuzaba vibao zitakuwa zipo. Usiende kuamsha vichaa vya watu. Amen. Amen. Usiende kuamsha nini? Vichaa vya watu. Kwa sababu wewe uliyejifunza hapa ndiye sasa ukawe na uwezo wa kucontrol kichwa cha mwenzako, kichwa cha bosi wako, kichwa cha mfanyakazi mwenzako kule ofisini, kule kazini. Msaidie. Wewe ndio dereva mwaminifu, tumekufundisha. Kufika Jumapili utakuwa qualified driver ambao utaendesha na vichwa vya wenzako, yani mpaka wafike mahali waseme hivi, wewe kitu gani kimekutokea? Maana hapo ungekuwa umerusha ngumi, maana hapo ungekuwa umepaniki, maana hapo ungetuka na matusi, maana hapo ungefanya hivi, lakini umekuwa mpole wewe. Uwaambie jamani, saa hizi nimekuwa dereva naendesha na vichwa vyenu. Haleluya. Unaenda kwenye misiba mingine unakuta watu wamepaniki, unasema hilo gari bovu halina breki na control, hili halina website mira na control, hili liko hivi. Wanashangaa wewe ambao ulikuwa vurugu, vurugu, maana wako watu ni vurugu mechi. Kila msiba lazima alete sokomoko. Alafu sijui kwa nini kila ukoo una mtu wa fujo. Mpaka wakati mwingine wanatamani wasimpe taarifa ya msiba, usogee sogee, waendeshe mambo ndio wampe taarifa. Msumbufu. Hasa kama ni wewe uko hapa, nataka mafundisho haya ya kukarabati, yakupe moyo wa unyenyekevu. Ninaposema unyenyekevu, utofautishe na kuzubaa. Sisemi uwe na moyo wa kuzubaa. Kuzubaa ni kitu kingine na unyenyekevu ni kitu. Tusije tukakutana na watu kesho wanakuja namna hii, nini natendea neno. Unatendea neno, kwa hiyo mimi mnyenyekevu. Umezubaa, tutakuuliza leo kuna baridi au naumwa. Unyenyekevu ni vitendo vya kuishi na watu kwa busara. Unawajibu watu kwa busara, unaongea hoja kwa busara. Hata Mungu anapokuinua kiasi gani, baki kwenye level ya unyenyekevu. Maana hapa ndipo tunapopotea, si ndio babu yako? Mpaka babu amefika hapa, kilichomfikisha mpaka leo watu wanamgombania na umri wake huu. Si juzi hapa alikuwa sisi. Sijui mambo alikuwa mara wapi, na umri wake huu wanamhangaisha. Kwa nini? Unyenyekevu. Angekuwa na kiburi mzee, nani angemwita? Wangesema nafuu amestaafu, akapumzike kwa amani. Alivyokuwa na kiburi baba huyu, lakini unyenyekevu wake ndio maana mpaka tunamng'ang'ania kanisani. Baba usituache, kuna busara tunachota kwako, tukae na wewe. Kuna wazee Wakistaafu tunaomba waende tena kijijini, kwa sababu msumbufu. Lakini mzee na injili aliyohubiri miaka yote, huwezi kukikuta kiburi kwa huyu baba, huwezi kukikuta kiburi ndani yake. Vinginevyo huyu mzee asingegusika kwa kazi aliyoifanya. Angekuwa amebadilisha na kusema na kutembea na nini, stori nyingi. Enzi zetu, enzi zetu, unaongoza ibada unakosea, enzi zetu. Kwa hiyo hata Mungu akuinue kiasi gani, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Sumu ya vipawa kuendelea, sumu ya mafanikio ya wengi mpaka yanadhorota ni kiburi. Kwa hiyo kama unataka kufika mbali, uwe mnyenyekevu. Hata Mungu akuinue viwango gani, hata ikiwezekana puliza na kupuliza watu wanapona, hata ukisema hey, wanapona, bado endelea kuwa mnyenyekevu. Usianze kuwa na kiburi kiasi kwamba usiniguse, utaondoa upako, usifanye hivi, nini. Yaani wengine mpaka unasema ukitaka kupona lamba kiatu chako. Yaani Mungu kukupa kipawa ndo amekupa kitu cha kunyanyasia watu. Kwenye kwaya Mungu amekupa kasauti kazuri ndio unalinga. Huwezi kusafiri na wenzako mpaka wakulipe, wakulipie nauli, wakununulie nguo. Mungu ana watu wengi ndugu. Kuna kanisa moja kule Mbeya. Tunashukuru Mungu hapa ametupa mafundi mitambo wanyenyekevu. Kuna kanisa moja kule Mbeya, fundi mitambo anasumbua. Saa nyingine anafika kwa kuchelewa tu. Makusudi. Sasa nione kama wataanza ibada. Kwenye mnaanza ibada yeye ndo anatune. Hello, hello, hello. Hello. Akawa analinga, siku nyingine anachelewa makusudi. Dada mmoja hasira zikawaka. Akasema, Mungu, hivi hawa walijifunzia mbinguni? Kwa nini wanatunyanyasa kiasi hiki? Ibada ilipoisha, yeye hakuondoka. Akasema msitoe vyombo. Nini? Nataka kujifunza kufunga vyombo. Akanyofoa nyofoa, akawa anapachika pachika, ananyofoa nyofoa, anapachika pachika. Ana haribu haribu, anatuni, horo horo horo, alishinda.